Shalom, shalom mwana wa Mungu, tunakukaribisha kwa mara nyingine tena. Ni siku nyingine ambayo Mungu ameifanya na tunashukuru kwa baraka zake na upendo wake na neema zake ambazo kila leo Bwana anatukirimia. Kwa kiupekee kabisa tuko na nabii wa ishara Tanzania. Mimi mtangazaji wako wa zamu naitwa Peter Ntake nikiwa na mwenzangu Leo tumekuja kumtembelea nabii wa ishara Tanzania.
Gabriel Mduma.
Tunajua ni tofauti na ile kawaida tuliyoizoea ya kutoa unabii kila mwanzo wa mwezi, lakini leo nabii wa ishara Tanzania na ujumbe maalum kwa taifa maalum ambayo lipo hapa ulimwenguni. Hivyo tega sikio lako, tega sikio lako la akili, tega sikio lako la moyo, tega sikio lako la roho kupata kusikia na kupokea kutoka kwa Bwana. Moja kwa moja tumkaribishe nabii wa ishara Tanzania apate kusalimia na kueleza kile ambacho Mungu amemshushia au amempa kwa ajili ya taifa ambalo tunaenda kulisikia muda huu na siku ya leo. Mahali hapa ni Mbezi, kata ya Msigani kwa maarufu kwa Hakimu. Kanisa ni Lango la Baraka. Mawasiliano yetu tutatoa mwishoni. Karibu, fuatilia, tunakupenda, Mungu anakupenda zaidi. Karibu nabii wa ishara Tanzania upate kusalimia na kunena ambalo Bwana amekukirimia.
Shalom, shalom. Watangazaji, nimewaita kwa dharura. Nimewaita kwa dharura kwa sababu ya jambo ambalo limenishtua. Limenishtua katika moja ya taifa kwa Tanzania. Kwanza Mungu awabariki sana wote mnaotufuatilia saa hizi. Hebu share huo ujumbe ili kwamba taarifa zifikie watu wengi, kwa sababu kuna taifa linatakiwa lipate taarifa zao katika hii siku ya leo. Watangazaji, nataka niwaambie leo imekuwa dharura.
Naam.
Yaani tunakaribia mwisho wa mwezi kwa ajili ya kutoa unabii wa mwezi. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Mungu, unajua kuna ngazi za taarifa. Kuna ngazi ambazo katika masuala ya kiroho, kuna ngazi ambazo yani we mwenyewe unajua, kama vile waziri mkuu anajua majukumu yake, lakini kuna majukumu yale yale anaweza akaagizwa tena kwa namna tofauti atende jukumu ambalo pengine sio wakati wake, kwa dharura mwenyewe, yani anaamua kuingilia kati. Kwenye hili watangazaji, kwa kweli Mungu mwenyewe ameamua kuongea live live sasa. Labda niwakumbushe, niwaambie watu nabii wa ishara Tanzania kwa nini amekuwa tofauti na manabii wengine. Mimi nafanya kazi chini ya roho saba za Mungu. Roho saba za Mungu kwenye upande wa nabii. Kwa maana ya kwamba nafanya kazi ya ofisi ya unabii ninayofanya nayo kazi, nafanya kazi chini ya msaada wa ndoto, ufunuo, maono, neno, ishara, majira na nyakati. Vitu saba.
Saba.
Vitu hivi mtu akikosa anaweza akafanya kazi ya unabii, lakini hawezi kuifanya kazi ya unabii frequently, yani kwamba muda wote tu anakuwa anafanya hiyo kazi. Kwa hiyo nimejaribu kuandika hii haya niliyoyaona, lakini nitajaribu kuyanena kwa lugha ya Kiingereza. I will speak also in English because the nation that I am going to talk about using English and Swahili.
Ataongea kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu ya Kiingereza, kwa sababu taifa hilo linatumia lugha ya Kiingereza kama lugha yake ya mawasiliano.
Whether I will not be good in English, but I will speak the English that anyone can understand.
Huenda Kiingereza changu kisiwe murwa sana kwako, lakini ni kile ambacho natumaini utakisikia na kukielewa kwa wepesi.
Okay, so I walk in seven spirit of the prophecy.
Natembea katika nguzo saba za Roho saba za unabii.
Spirit, roho. That is what I'm walking with.
Hizo ndio ambazo natenda kazi kwao.
And others, I know others, they just walk by revelation
Kuna manabii wengine ambao wanatembea katika ufunuo na ndoto,
and dreams and also are in these seven spirits of prophecy.
Na katika roho hizi saba za unabii.
So for me,
Kwangu mimi kila mwezi
every month, I used to prophesy under the power of seven spirit of prophecy.
natoa unabii chini ya roho saba za unabii.
Seven power. Seven power of the spirit
Nguvu saba za roho
of prophecy.
ya unabii.
Yes. That is why I'm able to say anything, anytime.
Ndio maana naweza kutaja lolote wakati wowote.
Anytime when someone asks me to know about his life or her life, I can speak.
Muda wowote ambapo mtu uniuliza juu ya maisha yake, naweza kuongea naye moja kwa moja.
Direct. No time to pray.
Bila kusubiria muda wa kuomba,
As Samuel did, also I did so. I'm doing so.
kama Samuel alivyofanya nami pia nawe nafanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
So what I'm going to talk today, it made me shock.
Kitu ninachoenda kuongea leo ni kitu ambacho hata mimi kimenishtua.
This nation that I'm going to talk about this prophecy,
Taifa hili ambalo naenda kulitolea unabii jioni ya leo,
I have prophesied already
nimewahi kulitolea unabii kabla juu ya taifa hili.
about this nation. But I also quit to speak about that nation
Lakini pia kuna wakati niliacha kuongelea juu ya taifa hilo
because I've already spoken about it.
kwa sababu nilikuwa nishalitabiria huko nyuma.
But the night of today,
Lakini usiku wa kuamkia leo,
Holy Spirit himself came to me.
Roho Mtakatifu mwenyewe alimjia.
I say Holy Spirit because it is out of this times and season,
Anasema ni Roho Mtakatifu kwa sababu ni nje ya muda wa majira na nyakati,
and also out of signs.
na nje ya muda wa ishara.
As I say, I walk in time,
Kama nilivyosema, nafanya kazi
in seven spirits.
katika roho saba za unabii, katika muda, majira
That in time, season, time and season,
na nyakati,
word of God,
neno la Mungu, ufunuo, ndoto,
revelation, dreams, signs,
alama,
ishara.
ishara
Yes, signs, and they say what? Wisdom.
na katika hekima pia, na katika hekima pia.
Wisdom. So, but today, it was out of my control.
Lakini leo ni nje ya kujitawala mimi mwenyewe.
I can prophesy when I know how to use wisdom.
Natoa unabii kwa kikawaida natoa unabii kwa kutumia neno la hekima.
Anytime I can prophesy.
Muda wowote naweza nikatoa unabii.
I can prophesy direct through time and season,
Na natoa unabii moja kwa moja kwa kuzingatia majira na ishara na nyakati,
through the word of God,
pia kwa kutumia neno la Mungu na pia katika ishara.
and also the signs. But it is very, very, what can I say? It is very difficult to prophesy for me
Lakini ni ngumu kwake kutoa unabii kwa muda huo huo
at the same time and come to be correct,
na kwa kuwa katika usahihi
and what I prophesied come to be right, to be accurate.
na kile ninachotoa unabii kinakuwa katika usahihi wake.
It is hard for me to use revelation to prophesy that way.
Ni ngumu kutumia ufunuo kwa njia hiyo.
That is why also my fellow prophet TB Joshua,
Hiyo ndio maana hata na nabii TB Joshua
he has been prophesied through revelation. That's why sometimes he used to fail.
alikuwa anatoa unabii kwa kutumia ufunuo, ndio maana kuna mara kadhaa unabii wake ulikuwa hautimiliki.
Yes, people have been complaining about them. He said this one. For example, in America, he said that Hillary Clinton that time, he would win.
Watu wakawa wanatoa maoni mbalimbali kuhusiana na nabii zilizotimilika, ikiwemo ya alitoa nabii juu ya taifa la Marekani kwamba Hillary Clinton atashinda urais na ikatokea ameshindwa katika urais.
And it came to fail. It was because of the revelation.
Ni kwa sababu ya ufunuo.
Revelation need to test.
Ufunuo unatakiwa upimwe,
But dreams,
lakini ndoto
it is all vision.
au maono
You know it clearly.
yanakuja kwa uwazi.
You know this is God and you know this is not God, you know.
Unajua kwa hakika kwamba huyu ni Mungu na hapa sio Mungu.
But revelation can confuse some prophets.
Lakini ufunuo mara kadhaa inaweza ikachanganyika katika kutoa unabii.
Now today I received the direct prophecy through dream.
Leo nimepata unabii wa moja kwa moja kwa kupitia ndoto.
Yes, through dream about the country of Kenya.
Nimepata unabii kupitia ndoto juu ya taifa la Kenya.
Kenya are now in very hard time than ever.
Kenya kwa wakati huu upo katika haya wakati mgumu kuliko nyakati zozote zile.
I repeat, you are in very hard time than ever.
Taifa la Kenya, narudia, mpo katika wakati mgumu kuliko nyakati zote ambazo mmewahi kuwa.
Because when I saw this dream today, also drove me to cry.
Kwa sababu nilipopata ndoto hii ilinipelekea mimi kulia.
I cried because I didn't want to talk again about Kenya.
Nimelia. Sikupenda kuongelea tena juu ya Kenya.
And I said about who is going to win in the election. It was Ruto and he won, yes.
Na mnakumbuka nilitoa unabii kwamba ni Rais Ruto atashinda, na ni kweli Mheshimiwa Rais Ruto alishinda.
And also I warned Ruto that he need to rule with his opposition leader,
Na nilitoa tahadhari kwa Rais Ruto kwamba anapaswa kufanya kazi pamoja na upinzani,
Raila Odinga,
kiongozi wa upinzani Raila Odinga,
to make country stable,
kufanya taifa liwe na utulivu, kufanya taifa liwe na utulivu.
the stability of country. But Ruto never listened to that prophecy.
Lakini kwa bahati mbaya Rais Ruto hakuzingatia huo unabii.
What went on
Kile kitu kinachoendelea sasa
is the demonstration every week in Kenya.
ni matukio mfululizo, kila maandamano mfululizo katika Kenya kila wiki.
Ya maandamano. People are in streets burning things, burning property of people, burning cars, and everything is not in order.
Watu wanaandamana na kufanya uharibifu mbalimbali katika magari, katika majengo na uharibifu mwingine wowote ambao maandamano hayo yanatokea.
That is what I knew that it would happen.
Hilo ndio ambalo nilikuwa nalijua litatokea.
But what I received today,
Lakini kile nilichopokea leo
it was out of my thinking.
ni nje ya uwezo wangu wa kutafakari.
It is through dreams.
Ni kwa njia ya ndoto.
I dreamed myself in my sleeps.
Nilipata ndoto wakati nilikuwa nimelala.
I dreamed in my sleeps today,
Niliota wakati nilikuwa nimelala.
and it caused me to be in very hard time. I didn't sleep well.
Ikanipelekea kuwa na wakati mgumu, hata ikanipasa kutokulala kwa uzuri.
I was like someone who is seeking.
Nilikuwa kama mtu anayeumwa.
I turned this way, I turned the other side, I turned, and I don't know what is going on.
Nilikuwa katika mahangaiko mengi katika kukosa kwangu usingizi.
I thought maybe I have some sick inside me.
Kuna wakati nilifikiria labda kuna udhaifu ama ugonjwa ndani yangu.
But God has been prepared through the Spirit, the special dreams that is going to talk about Kenya.
Lakini Mungu alikuwa ameandaa ndoto maalum kwa ajili ya Kenya.
And I'm not any doubt that many people, a lot of people, you believe that what I say is what happening
Na sina mashaka kabisa kwamba kile ninachosema ndicho ambacho kinatimia.
in Tanzania and the other nation, even in America, there is people, even in Europe, there is people, those who now know that whatever I say, it must happen.
Kuna watu wanajua kwa hakika kwamba chochote nabii wa ishara Tanzania anachosema lazima kinatimia.
And that is true, because when I've been preparing myself to accept to be a prophet,
Na hilo ni kweli kwa sababu alipokuwa kwenye maandalizi ya kukubali wito huu wa unabii,
I said, God, if you will not give me the sign of what I say that will happen, I will not talk about prophecy.
nilimwambia Mungu kwamba usiponipa ishara ya kile kitu ninachoenda kusema, siwezi kupokea kabisa karama hiyo na huduma hii ya unabii.
That is why when I say something, it must happen.
Hilo ndio maana kwamba ninachosema kinaenda kutimia.
So today I was in my dream.
Leo nilikuwa katika ndoto,
And first of all,
na kitu cha kwanza kabisa,
and amazing things to me,
kitu ambacho kilinishangaza,
I dreamed about someone who I met a few days ago, this man of God here.
niliota juu ya mtu mmoja ambaye nilikutana naye hivi karibuni, ndugu hapa pembeni yetu.
This man of God, he was just saying that, please, prophet, you would prepare, I think you should prepare the books of what you are doing.
Mtu wa Mungu huyu alitoa maoni kwamba ni vyema uandae vitabu kwa kile kitu unachokifanya.
So that advice that he gave to me, I said, yes, I will work on it.
Maoni hayo aliyonipa nikamwambia nitaenda kuyafanyia kazi.
Then I continued to prepare myself for that.
Nikawa kwenye maandalizi sasa ya kufanyia kazi ushauri wa mtu wa Mungu.
But in my dreams,
Lakini katika ndoto yangu niliyoota, kitu cha kushangaza kabisa,
amazing things. It is me that I need to make that books.
ni ndiye ambaye alitakiwa kutengeneza ni nabii wa ishara Tanzania alitakiwa kutengeneza hicho kitabu.
It is me. You need to say what I say.
Okay, ni mimi
It is me that I had to prepare that books.
ninayepaswa kuandaa hicho kitabu.
But I saw a book in my dream today.
Lakini niliona kitabu katika ndoto leo,
Big book, more than this tablet.
kitabu kikubwa zaidi ya hii,
Yes, it was added something here, and this, it was a big somehow.
kitabu kikubwa kuliko hii tablet hapa ambayo naionyesha.
And that book have been covered, good cover.
Na kitabu hicho kimefunikwa na cover zuri.
And I opened.
Na nikakifungua.
When I opened that book,
Na nilipokifungua kitabu hicho, kitu cha kushangaza kabisa,
amazing things, I saw therein the direction from this man of God.
nikaona maelekezo ya mtu wa Mungu hapa.
The man is laughing that God is using him.
Mtu wa Mungu anafurahi kwa sababu Mungu anamtumia katika hili.
That he gave me the direction how to write that book. I thought it was a book, but it was not a real book, but the book of directions.
Nilifikiria ni kitabu, kumbe nilipofunua kilikuwa ni maelekezo maalum ya namna ambavyo
I will make the book.
napaswa kuandaa kitabu.
Then I didn't know. Okay, I said, yes, I will do it. Then I put it down.
Kisha nikakipokea na kusema sasa nitafanya, na kuweka kitabu kile chini.
A moment later,
Baada ya muda kidogo,
I dreamed that I went in some road there in Kenya. I was in some road there in Kenya.
baada ya hapo nikaota kwamba nimeenda kwenye moja barabara nchini Kenya,
I was there.
nikawa pale
And I was like surprising what is going on.
na nikawa nashangaa kitu gani kinachoendelea.
I saw people are scattered everywhere.
Nikaona watu wametawanyika kila mahali,
The other way, the other way, the other way there.
kona mbalimbali, pande mbalimbali za barabara.
But when I get to see it closely,
Lakini nilipojaribu kuchunguza kwa ukaribu,
I saw those many people was two groups.
nikaona umati ule mkubwa ukiwa katika makundi mawili makubwa.
It was the group of Ruto
Nikaona kundi la upande wa
and the group of Raila.
nikaona kundi la upande wa Rais Ruto na kundi la kwa upande wa Raila Odinga.
And all these groups,
Na makundi yote haya mawili
they have been holding the balloon on their hands.
yakawa yameshikilia puto mikononi mwao.
The group of Ruto They have been holding the white balloon, white like as a snow, very white,
Kundi la Rais Ruto lilikuwa limeshikilia baluni za rangi nyeupe, nyeupe sana, nyeupe sana.
very white. And the other group of Raila, they've been handled the blue balloon.
Na upande wa kundi la Mheshimiwa Raila walikuwa wameshikilia maputo ya rangi ya blue.
Actually, let me tell you, I don't know even the color of their flag, the flag of their parts. I don't know the color. I remember one I saw it is yellow. But I don't know yellow is for Raila or yellow is for who.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sijui
I have no idea of any color of their parts.
rangi za vyama vyao, lakini nakumbuka kuna moja ya rangi ninayoikumbuka ni rangi njano, lakini sina uhakika ni kwa upande wa Raila ama wa Rais Ruto.
It is yellow. I don't know which part. But in this dream, it was different. I saw they have handled the balloon. Ruto, all members of Ruto hold white, and the members of Raila hold the blue balloon.
Lakini katika ndoto hii kundi la Rais Ruto walikuwa wameshikilia maputo ya rangi nyeupe na kundi la Mheshimiwa Raila walikuwa wameshikilia maputo ya rangi ya blue.
So, soon later,
Baada ya muda kidogo
I saw some group,
nikaona makundi kadhaa,
one of that group,
mojawapo katika makundi hayo
they are coming my way.
wakawa wanakuja uelekeo wa mimi nilipo,
And I saw Ruto, they are running, like they are making exercise.
lakini nikaona kwa upande wa Rais Ruto ni kama walikuwa wanafanya mazoezi.
All of them, they have been like running, like they are making exercise, all of them.
Wote walikuwa kama watu wanaokimbia kama wanaofanya mazoezi.
Yes. So I saw then Ruto arrived near by me.
Nikamwona Mheshimiwa Ruto akiwa amenikaribia.
He was like very tired.
Ni kama mtu aliyechoka sana,
Then he was like,
mtu anayehema na kuonyesha uchovu wa mwili.
yes. So, and then he stopped. He stand in front of me,
Akasimama na mbele yangu akiwa amezungukwa na watu wake,
surrounded by his people. And he started to say in front of me,
na akaanza kusema mbele yangu,
let us leave this, let us leave it to them.
ngoja tuwaachilie hili kwao,
Let us leave it to them.
ngoja tuwaachilie hili jambo.
It's like broken hearted.
Ni kama mtu aliyevunjika moyo,
And also, I saw him. He was very thin.
na nikamuona kama mtu mwembamba sana,
Yes. He was very thin, sweating.
mwembamba sana, akiwa analoa jasho.
It is not like someone who is in good health
Sio kama mtu ambaye anaonekana kwenye afya njema
or someone who is in happy.
au mtu ambaye yupo katika furaha.
It's like lost touch. He lost, he, I mean, he disappointed.
Ni kama mtu aliyekatishwa tamaa sana.
But something amazing happened there.
Lakini kitu cha kushangaza kilitokea pale.
After saying that, let leave it to them.
Baada ya kusema ngoja tuwaachilie hili,
Let leave it to them.
ngoja tuwaachilie hili,
No, to them.
ngoja tuwaachilie hili jambo kwao.
Then he said, everyone must release the balloon so that the balloon can off,
Kila mmoja
to off the air.
aweze kuachilia
Yes, the balloon, to release the balloon there.
puto ili upepo uweze kutoka na puto liweze kusinyaa.
So they hold off
Wakaachilia hayo maputo,
the balloon, and all the balloons of the white,
na maputo yote yalikuwa ya rangi nyeupe kwa upande wa Mheshimiwa Rais Ruto
of the member of Ruto, they were, they come to the normal shape
yalisinyaa katika hali ya bila kuwa na upepo ndani yake.
without air inside. Then, after I saw that happening,
Kisha baada ya kuona hilo jambo likitokea,
that balloon off the air,
maputo yakiwa yamesinyaa, hayana upepo ndani yake,
I saw, because that time when the balloon was full of air, it was easy for me to see the other balloon of the opposition parties. It was blue, it was opening.
Wakati maputo yale yakiwa yamejaa, haya maputo meupe kwa upande wa Mheshimiwa Ruto, ilikuwa ni rahisi kwangu kuona maputo ya upande wa pili ya Mheshimiwa Raila yakiwa na rangi ya bluu na yakiwa yanaonekana kwa vizuri, lakini yalipokuwa yamesinyaa,
Yes. But when they off the air, I'm telling you, I saw the dark everywhere.
nakwambia hili,
I didn't even see again the blue balloon to them, to the people, because you can't see anything.
nikaona kiza kimetanda hata yale
It's like everything it was lost.
nikaona kiza kimetanda hata ya maputo ya bluu yakawa hayaonekani tena, chochote kikawa hakionekani kwa sababu
Yes, it was dark.
giza lilikuwa limetanda.
I saw only near, those who are near with me, with Ruto here.
Nikawa naona watu wachache tu, hasa wale walikuwa wamenizunguka karibu na mimi tu.
And I said to Ruto,
Na nikamwambia Mheshimiwa Rais Ruto,
why are you broken hearted?
nikamuuliza kwa nini umekata tamaa?
Then I was like, very sorry.
Nikawa katika majonzi makubwa.
And I said to Ruto,
Nikamwambia Mheshimiwa Rais,
I prophesied about it,
nilitoa unabii kuhusiana na hili, lakini hukunisikiliza.
but you didn't hear me. I was like, I was about to cry.
Nilikuwa karibu na kulia.
At the same time, when I was talking with him,
Nilipokuwa naongea na Mheshimiwa Rais,
the second sentence,
sentensi ya pili iliyofuatia
it was very hard to speak to me
ilikuwa ni ngumu mno kuongea kwangu mimi,
because I was very weak in my body.
kwa sababu nilikuwa na udhaifu mwingi katika mwili.
Even how to speak, my mouth was very heavy to speak.
Hata kuongea mdomo ulikuwa mzito katika kutamka,
Because when I told him that I prophesied about it, but you didn't see that prophecy.
kwa sababu niliposema nilitoa unabii kuhusiana na ile, lakini hukunisikiliza.
He said, Ruto, he said,
Mheshimiwa Rais akanijibu Ruto,
leave me alone. It's not true. It's not true.
niache, niache, sio kweli, sio kweli.
And I was trying to say again, it is true. I said you should see in YouTube.
Na nikamwambia ni kweli, ni kweli, nenda angalia katika YouTube.
Go and see in YouTube. But I was saying like you see, I sorry. So I was very weak.
Hivyo nilikuwa dhaifu mno wa mwili.
Very weak. I said, nashangaa kwamba mtu anapiga kati anaona kabisa. Yuko Msumbiji, yuko Mozambique, anaona kwamba watu wako live. Si inakuwa vipi? So it is one of my member, but I think he doesn't know what is going on.
Poleni kwa usumbufu kidogo, ila tunaendelea.
Okay, sorry for interruption. So I was trying to tell him that it is true because he said that it is not true.
Mheshimiwa Rais akawa anasisitiza sio kweli, na mimi nikawa namwambia ni kweli, ni kweli.
But the way I just tried to tell him that it is true, it was very hard. Please go and see to YouTube. It is true. It is true. So I was asking myself,
Katika hali ya udhaifu mkubwa na kujikakamua mwili, katika hali ya majonzi mazito, nikawa namwambia ni kweli, huku mwili ukiwa umesawajika sana.
So I was trying to say, I should speak it loudly. Maybe he will hear. He will hear what I'm saying. How can I speak loudly? Because I said, go and see YouTube. Go and see. But I can't speak.
Nilikuwa najiambia kutoka ndani kwamba natamani niongee kwa nguvu apate kusikia, lakini katika hali hiyo hiyo nikapata kumwambia ni kweli, ni kweli, lakini katika hali hiyo nikawa nashindwa kwa sababu na majonzi yaliyopo.
Yes. So when I was struggling that how can I stay so that, because I saw myself the same time I was talking with him, but the same time I turned it to be like I was sleeping and I'm talking to him. Go, you would go to YouTube, I prophesied, I'm telling you. It's like I'm very, yani I was in very heavy sleep. But I see him.
Akiwa katika hali ya majonzi na kumwambia katika hali ya matamshi kuwa magumu kutamkika, akajikuta ni kama mtu aliyekuwa amelala na anamsisitizia kwamba nenda kaangalie, nilisema, nenda ka YouTube kaangalie.
So I was trying to energize myself, to give power myself. So when I was trying to, what can I say so that I can speak loudly? Then I woke up suddenly
Nikiwa katika hali ya kujitia nguvu na kujiongeza matamshi ili niweze kutamka maneno kwa nguvu, ghafla nikaamka.
so that I can speak loud. I came out from my dream.
Ghafla nikaamka na ndoto ikawa imeshilia hapo.
After I came out to my dream,
Baada ya kutoka katika ndoto,
when I remembered this, the last part of dream,
nilipokuwa nakumbuka kipande cha mwisho cha ndoto hii,
I started crying.
nikaanza kulia.
I said, "Kenya, till when will you stop to fight yourself?
Nikaanza kulia kwa juu ya Kenya. Kenya, ni lini mtaacha kupigana kwa ajili?
When will you stop to fight yourself?"
Lini mtaacha kupigana, kuacha kupigana kwa ajili ya nini yenyewe?
So I asked God, what is the meaning of these things? Huh?
Nikamuuliza Mungu, nini maana ya hiki kitu?
And I think even you would like to know what is the meaning.
Kama nabii wa ishara Tanzania alivyokuwa anajiuliza, ndivyo ambavyo natamani na Wakenya wengi mnatamani kujua nini.
So let me take a break and hear from the visitors here.
Ngoja tupate mapumziko mafupi, lakini tunaendelea na mtangazaji wetu mwingine hapa kwa ajili ya kuuliza maswali huku tukiwa tunasubiria kile ambacho maana ya hiyo ndoto ilikuwa nini. Karibu.
So what do you want to tell Mr. Ruto so far?
Kitu gani unataka kumwambia Mheshimiwa Rais Ruto?
Before I tell anyone anything to Ruto, I asked God, what is the meaning of that dream?
Kabla sijamwambia chochote Mheshimiwa Rais Ruto, nilimuuliza Mungu maana ya ndoto hii,
Because I cannot tell him anything if I don't know the meaning of the dream.
kwa sababu siwezi kumwambia chochote kama siwezi kujua maana ya ndoto hii.
I was thinking about what that exercise was. What was the meaning
Nikawa natafakari nini maana ya yale mazoezi yalikuwa yanafanywa, mazoezi yalikuwa yanafanywa katika makundi yote haya mawili.
of two groups? God told me that it was the challenge between these two groups
Mungu akaniambia ni changamoto ambazo zinatokana na makundi haya mawili
that will end of make Ruto very tired and brokenhearted.
itampelekea Mheshimiwa Rais Ruto kuwa na moyo uliovunjika moyo sana.
Yes, he will not. It seemed that if no prayer, if no help from God, he will not afford to finish, as I said to the prophets, that he will not afford to finish his term. So God confirmed through dreams the term of presidency
Pasipo maombi, pasipo Mungu mwenyewe kumsaidia Mheshimiwa Rais. Anakumbusha nabii wa ishara Tanzania alitoa unabii wa Mheshimiwa Rais
after he won election, the last election,
baada ya kushinda uchaguzi kwamba inaonekana hatoenda kumaliza zamu yake
till he rule with the opposition one.
mpaka pale atakapokubali kutawala pamoja na upinzani.
So that is the what I was thinking about, that what is the meaning real of this? It was that Ruto is going to end with very tiredness of the government to govern the government.
Kinachoonekana kwamba Mheshimiwa Rais ataenda kutawala katika hali ya kuchoka mno katika utawala wake.
Yes. So I asked now, what was the meaning of the balloon? Sauti, please.
Nikauliza sasa nini maana ya yale maputo
And why is the Ruto with the members of the parties are holding their white balloon, and why someone the other one holds the blue balloon?
Na kwa nini katika upande wa Rais Ruto maputo yao yalikuwa na rangi nyeupe na upande wa Raila maputo yao yalikuwa na rangi ya blue?
God told me that
Mungu akaniambia kwamba
the blue showing that this man is the ruler of the world ruling, I mean the universe ruling, the type of universe ruling
rangi ya blue ilikuwa inamaanisha kwamba utawala wa
of this earth. Meaning Raila is the ruler of this earth.
Inamaanisha kwamba Mheshimiwa Raila ni utawala wake ni juu ya dunia hii,
Yes, it is the worldly
kwa maana ya upana dunia, kwa maana ya dunia.
dunia. Yes. And the white one
Na maputo meupe
was that God wanted to show Kenya they can change their regime to the better, but they reject it
Maputo meupe yanamaanisha kwamba Mungu anataka kuwaonyesha
through Ruto
wa Kenya kwa kupitia Rais Ruto kwamba anaweza kutawala, lakini
to change the regime,
kubadilisha utawala,
yes, to be better.
kuwa na ustawi mzuri,
Yes, but they didn't give him a chance
lakini hawajampa Mungu nafasi,
because white implies God and purity,
kwa sababu nyeupe inamaanisha Mungu na utakatifu, lakini rangi ya blue
but blue, that is why you can see blue in the forest, blue in the ocean, blue in the sky. It is for this world.
unaweza ukaona kwamba rangi ya blue inatawala katika misitu, katika bahari, katika anga, ikiwa inamaanisha ni katika ulimwengu huu.
So he told me that Raila hold the spirit of this world, but Ruto has been rejected because he is ruling under the pure spirit of God. So he wants the right things to happen in Kenya. But Kenyan are not deserve to get the right things according to the sin that they have. They have sin enough. They don't want God to rule over them, and they are going to be punished. Darkness is going to fall on Kenya after the white balloon to be off the air.
Kwa mujibu wa Mungu anataka kuonyesha kwamba anataka kutawala Kenya, lakini chini ya Rais Ruto, na Wakenya hawapo tayari kupokea hiyo, kwa sababu kwa upande wa Rais Ruto anaonekana anataka kutawala katika haki, wakati upande wa pili wao utawala wao watu hawapendi
Yes. Yes. People, they don't like right. They don't tolerate. They don't want to wait.
hawana uvumilivu, hawako tayari kuongozwa katika haki. Hivi
It's like us, the time of the late Magufuli.
ni kama nyakati zetu sisi wa Tanzania katika kipindi cha hayati rais aliyetangulia Mheshimiwa Rais Magufuli.
At the beginning, we said we cannot afford this man.
Kwa wakati wa mwanzo tulikuwa kama tunamkataa kwamba haiwezekani kwenda na mtu huyu,
But later on, he did better to the citizen.
lakini baada ya muda mfupi akafanya mambo mazuri kwa kipindi kifupi.
But Kenyan, they don't want to give the chance.
Lakini kwa Wakenya hawataki kutoa hiyo nafasi.
You are finished.
Mtaenda kuangamia,
You are finished, I'm telling you.
mtaenda kuangamia
I repeat, if you don't want to give this man chance to put things together, you are finished. The punish of God, of the darkness in the life of you Kenyan, are coming soon. The world is going to see the way you are going to be in the darkness and very hard time from now, if you don't turn back.
kama hamtoa nafasi kwa utawala wa haki ambao Mwenyezi Mungu ameukusudia. Mtaenda kuangamia, giza litatawala kwenu na hukumu ya Mungu itawashukia juu yenu. Hii ni tahadhari na angalizo kwa Wakenya.
As for Ruto, if Ruto, you don't want to hear from God, I thought maybe he would also call me, and because I said one day, I have the secret to tell Ruto what he should do and the Kenya would be changed.
Na ujumbe kwa Mheshimiwa Rais Ruto, wapaswa
He should, God want him to meet with me Because I had some message.
kama gani?
Also, some people gave me the number of the wife of Honorable Ruto and also of Raila that time I go. But I said, I will not call them until they find me.
Mheshimiwa Rais Ruto, Mungu ana ujumbe maalum kwako.
They gave the number.
Kuna wakati watu walinipatia mawasiliano ya kukufikia, lakini siwezi kukutafuta mpaka pale, siwezi kukutafuta, ila jua nina ujumbe maalum kwako.
I will not, I'm telling you. Remember, I prophesied the same thing to our late Magufuli,
Kumbuka nilitoa unabii wa namna hii hii kwa ndugu yetu hayati Rais Magufuli
that he was in danger.
kwamba yupo katika hatari,
He will not finish the term.
hawezi kumaliza
I said it openly.
enzi yake, na nilisema kwa uwazi kabisa.
I said before I know who is going to rule.
Nilisema nikiwa najua mtu anaenda kutawala
Yes. Before I know.
kabla sijajua.
One day they asked me, they said, what do you think about this fifth term of Tanzania presidency?
Siku moja nikaulizwa waonaje kuhusiana na awamu hii ya tano ya urais.
I said the fifth term of presidency of Tanzania will not end in good,
Nikasema awamu ya tano ya urais haitoenda kutimilika katika mwisho mwema,
because it is the time of soul and iron.
ni kwa sababu ni nyakati ya huzuni na chuma.
No, soul and iron. Soil and iron. I'm sorry.
Samani, ni wakati wa ardhi, udongo na chuma.
Soil, udongo na chuma. So Magufuli need to rule with the opposition party. I said the same thing.
Nilisema kitu kama hichi kwamba hayati Magufuli anapaswa kutawala pamoja na upinzani,
But people of this world, they don't understand the secrets of God.
lakini watu wa dunia hii hawawezi kuelewa siri za Mungu.
And the same thing I insisted to Ruto, that because you are in fifth presidency, you need to rule with your opposition, opposer, your opposers.
Na jambo hili nilisema kwa Mheshimiwa Rais Ruto, kwa sababu kwa kuwa upo awamu ya tano ya urais unapaswa kutawala pamoja na upinzani.
But this man don't understand. I know, and I know this man is the man of God, but I don't know why he don't understand the things, these things of God.
Najua Rais Ruto ni mtu wa Mungu, lakini napata shida kujua kwa nini hazingatii ujumbe huu.
Maybe because he wants to fulfill the prophecy,
Labda kwa sababu anataka kutimiliza unabii,
to stop without the end of the term.
kufika kutotimiza mwisho wa enzi yake.
I'm done.
Nimemaliza.
Sina swali lingine.
Don't know if there's any question.
Sijui kama kuna swali lolote. Labda nadhani unabii umejitosheleza sana,
Umejitosheleza, umejitosheleza.
na kwa Wakenya wanaofuatilia na mtakaotufuatilia, zingatieni hili. Ujumbe maalum kwa Rais, Mheshimiwa Rais Ruto, ujumbe huu ukufikie popote ulipo, na tunashukuru Nabii wa Ishara Tanzania kwa sababu hichi kilikuwa ni kipindi maalum cha unabii maalum. Tunaamini umepokelewa na utaenda kufanyiwa kazi na wahusika. Mungu awabariki, tunawapenda.
Mungu awabariki sana.
Mungu anawapenda sana.
Mungu awabariki sana members wa group ya Nabii wa Ishara Tanzania kutoka mataifa ya Mozambique, South Africa, Marekani na Sweden na Tanzania. Mataifa haya Mungu awabariki sana kwa kusimama na hii madhabahu kwa uaminifu sana. Ndio mnafanya kazi inakwenda vizuri, na mimi nitaendelea kufanya ninachotumwa na Mungu, na hatua kwa hatua dunia itafahamu Mungu anaongea duniani nyakati za mwisho. Mbarikiwe sana kwa unyenyekevu na kabidhi unabii huo, na unaowahusu wafanye kazi, waombao waombe, nao watakao ushauri kutoka kwangu wapate. Namba ya simu mtapewa.
Tupo hapa ni Lango la Baraka Mbezi kwa Hakimu. Mawasiliano ni 0715 64 51 50. Nitarudia 0715 64 51 50. Tunawapenda, Mungu anawapenda zaidi.
Amen.
Amen. Barikiwa.
Oh.